Baada ya kudai kuwa hana hatia katika mashtaka ya kingono yanayomkabili na hivyo ataendelea kukaa rumande hadi pale kesi yake itakapoanza kusikilizwa. Imeelezwa kuwa Diddy alitoa ofa ya dola milioni 150 sawa na Tanzania shilingi bilioni 136 na kuendelea na kuisalimisha pasipoti yake ili atolewe kwa dhamana, lakini ombi hilo lilipigwa chini na jaji wa mahakama ya Manhattan Robin F. Tarnofsky. Kwenye ofa hiyo ya dhamana aliweka nyumba yake ya Miami yenye thamani ya dola milioni 148 pamoja na mjengo wa mama yake wenye thamani ya dola milioni 2 ili kukamilisha kiasi alichotaja kukitoa. Lakini pia waendesha mashtaka waligoma kuachiwa kwa Diddy wakidai kuwa ni hatari kwa jamii. Kumbuka jana rapa huyu aliripotiwa kukamatwa na maafisa wa usalama wa New York kama sehemu ya uchunguzi wa kesi zilizofunguliwa dhidi yake kama vile kuwatumikisha mabinti wadogo kingono, udhalilishaji pamoja na